Katika kazi za kudumu, si ndio? Kwa sababu nchi ni nchi ya kudumu, si nchi ya kandarasi.
Katika siasa, chama cha Amani National Congress yani ANC kimesema kitaendelea kuunga mkono azma ya Rais William Ruto kugombea urais mwaka 2027 kabla ya kupisha kinara wa chama hicho Musalia Mudavadi kuwania urais mwaka 2032. Hata hivyo, chama hicho hakitavunjwa kama vyama vingine ili kuungana na vyama ila kitaungana na vyama vingine kusaidia uongozi wa Rais William Ruto siku zijazo. Katibu wa chama hicho na mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba anasema chama hicho cha ANC kina azma ya kuliongoza taifa siku zijazo na hivyo kitashirikiana na vyama vingine ili kutafuta uungwaji mkono kote nchini. Milemba anasema kuimarika kwa dola na kupungua kwa bei ya mafuta nchini ni ashirio kuwa uongozi wa Rais William Ruto unaelekeza taifa mahali pa salama. Aliyesema hayo kule Matuga kwenye kaunti ya Kwale.
Kuchukua hii kitu. Hapa juzi uliona mambo sijui uchumi nini nini nini, dola inakuja 127. I can't believe it kama Omboko Milemba, because ilikuwa imeenda 187. So hiyo difference ni kubwa sana. Alafu utaona hii mafuta pia itakuja chini, sababu dola ikikuja chini mafuta inakuja chini.
Chama cha ANC hakitafungwa. Kitu ya pili ni kwamba tunataka grassroots recruitment. Kitu ya tatu ni kwamba tunaenda kuitisha election. Election board itakuwa inatoa notice kuanzia tarehe 4 mwezi wa 6 kwenda mbele, chama cha ANC kitakuwa na election. Tunatafuta marafiki ili tutengeneze mwavuli mmoja ambao ni mzito, utabeba Wakenya wote pamoja.
Katika masuala ya elimu.